Rĩa mathe na itũra rĩa mĩtangĩko.
Nathanieli, Nathanieli, Ngai wariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimaga. Nathanieli ndangĩetĩkirie Filipu aririkana Nazarethi nĩ gwathĩ na Filipu akĩmwĩra ũka tũthiĩ nĩguo ũkeyonere nĩgetha wĩtĩkie.
Nĩkĩ kĩega kĩngiuma Nazarethi, itũra rĩa mathe na itũra rĩa mĩtangĩko?
Nathanieli, Nathanieli, Ngai wariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimaga. Nake Jesũ akĩmuona Nathanieli okĩte o harĩa arĩ nĩgetha etĩkie. Jesũ akĩanĩrĩra akĩmuonei Mũisiraeli ũtarĩ na ũhinga.
Nĩkĩ kĩega kĩngiuma Nazarethi, itũra rĩa mathe na itũra rĩa mĩtangĩko?
Nathanieli, Nathanieli, Ngai wariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimaga. Nĩ aingĩ makũragia nĩkĩ kĩega kĩngiuma nyũmba yanyu o kana itũũra rĩanyu, na mareke mamenye atĩ ũmũthĩ nĩ Ngai ũrathimaga, nĩ Ngai ũcagũraga.
Nĩkĩ kĩega kĩngiuma Nazarethi, itũra rĩa mathe na itũra rĩa mĩtangĩko?
Nathanieli, Nathanieli, Ngai wariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimaga. Nĩkĩ kĩega kĩngiuma Nazarethi? Nĩkĩ kĩega kĩngiuma nyũmba itũ? Nĩkĩ kĩega kĩngiuma thome witũ? Gwitũ tũkoragwo twĩna mathĩna. Gwitũ tũkoragwo.
Na mtazamaji, umemsikia huyo Loise Kim, unamjua kwa sababu umemuona siku nyingi hewani kwenye runinga, umemuona hata njiani mitaani pia, labda umepata nafasi ya kukutana naye na hata mkazungumza. Leo basi tumekuletea, yuko hapa studio tayari kuweza kuzungumza na wewe ana kwa ana. Anataka kuzungumza na wewe, kuwasiliana na wewe ili uweze kumjua zaidi na wewe uweze kuelewa kwa nini ni mwanamuziki wa daraja na tabaka alilo yeye kwa sasa. Karibu, tunaanza ana kwa ana, mpenzi mtazamaji, na kama alivyokuelezea yuko Loise Kim hapa, yuko na mwenzake ambaye kwa pamoja watashirikiana kukuimbia vibao vya ana kwa ana kwa siku ya leo. Loise, karibu QTV.
Asante, asante.
Naam, unajihisi vipi kwamba tukisema wewe ni mwanamuziki bora wa kike kwa mujibu wa Groove Awards?
Namshukuru Mungu na tena nasema ni asante kwake. I salute him. Yeah.
Lini ulianza muziki?
2006. Yes, nikiwa recording. Hii ya recording sasa.
Ya recording ulianza lini?
2006.
Aha.
Lakini nilianza kuimba nikiwa katoto kadogo. Ndio nikapendezwa na uimbaji, hata nilikuwa nasikiza watu wakiimba, najaribu kusikia anaimba vipi, nijaribu kuimba kama yeye. Na nikajipata nikienda nursery school naimba, nikienda primary school najipata nikichaguliwa niongoze uimbaji, na tena nikaenda high school nikajipata tena nikiwa Christian Union Chair Lady, na nilikuwa naongeza in worship and in preaching. Alafu makwaya tena.
Naam. Katika biashara hii ya muziki, kama mwanamke ambaye unajistiri wewe mwenyewe, unajiheshimu, maana hakuna taarifa mbaya mbaya tulizosikia kumhusu Loise Kim, ungeweza kuwaeleza vipi wanamuziki wa kike hasa wa Injili?
Kweli kabisa. Ile kitu ya kwanza ningependa kuwaambia ni kwamba uimbaji ni talent. Na hii talent inataka Wewe mwenyewe uichunge wewe mwenyewe, sababu hakuna mtu mwenye anakuangalia, ni wewe mwenyewe. Ukijichunga, ujiangalie na uitunze vizuri, itakupeleka mbali.
Naam, ulianza mziki kitambo, lakini kurekodi ulianza mwaka 2006.
Recording 206.
Aha. Ulianza na nani?
Nilianza na ndugu yangu hapa mwenye ni producer mzuri kabisa, na ndiye alinichezea wimbo wangu wa kwanza wa Deihenyaine we Mutheru Mushiari, na ndio nikasema ni lazima tuwe naye sababu ni kijana wa nguvu, na tena yeye ndiye alishinda Central Song of the Year mwaka huu.
Naam, vizuri sana.
Kwa hivyo tunaandamana vizuri.
Bado mnaendelea pamoja.
Si ndio?
Aha. Sawa sawa. Tungependa muimbe kidogo tusikie vile mlivyoanza na mpaka sasa mmepiga hatua gani?
Hai. When you see, when you see, Jehovah we federa yakwa, nisie, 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 netwagotea. When wejire, when wejire, when wejire, Jehovah niwe uria. Jire, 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 netwagotea. When we shama, when we shama, when we shama, Jehovah mwene thayo wako. Shama e, shama e, shama e, netwagotea. Hey, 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 hey. Hey, when we Rafa, when we Rafa, when we Rafa, Jehovah muonane wama. Rafa e, Rafa e, Rafa e, netwagotea. Rafa e, Rafa e, Rafa e, netwagotea.
Inavutia.
Thank you.
Swali moja, mbona ukaamua utaimba kwa lugha ya Kikikuyu tu?
Niliona kwamba ile yenye nitaweza kujieleza vizuri ama kuillustrate ama kunyorosha vizuri ni lugha yangu, sababu hiyo nimeizoea.
Ni lugha yako ya kwanza.
Lakini nikisema nitumie Kizungu ama Kiswahili nitapata wengine wanaijua kuniliko na wawe wananishinda sana. Lakini nikitumia lugha yangu nitaipeleka vizuri.
Naam, wewe naweza kusema ni mtu wa watu. Kwanza umeamua kuimba kwa lugha ambayo watu wengi watakusikiliza, watakuelewa na watakukumbatia zaidi.
Hiyo ni kweli, sababu hata tumeona nyimbo zingine zimetoka nchi zingine kama za Kongo. Kama kitambo tulikuwa tunaimba Luz Mambele na hatujui ni nini, na watu wanapenda tu. Kwa hivyo unaweza tumia lugha yoyote na watu wapende na waweze hata kupenda kujua unasema nini. Yeah.
Naam.
Na sana sana wakati mwingi tukitoa CD tunaweka meaning ya venye sasa tunasema pale kwa CD. Yeah, ama translation.
Naam. Sasa wewe kwa sababu ni mtu wa watu, kuna kitu kinakugusa sana moyoni ukaamua kuanzisha wakfu wa kuwasaidia watoto ambao hawajiwezi.
Unajua ukisaidia watu ama ukifanya jambo la kusaidia society, unaguza roho ya Mungu. So nilifanya tabia yangu kuwatembelea watoto yatima, the people living with disability. Na ndipo siku moja nikapata children home moja ambayo hawakuwa wamekula siku 3. Sasa nikaona kale kaunga kadogo nimekuja nako hakangetosha. Nikashindwa sasa nitafanya nini? Na tena wengine walikuwa wanalalia macartons, hawakuwa na beddings. Nikaona nafanya launching za album zangu na nawakaribisha watu wanakuja wananipa pesa mimi. Na nikaona nikibadilisha lile nini mwito, niwe nikiwaambia watu muje na mnaniletea unga, mniletee zile vitu ambazo zinafaa kwa wale watoto.
Tutaweza kupeleka zikiwa mingi.
Mhm.
Na ndipo nikajaribu mara ya kwanza na nikapata very overwhelming support. That was in one year ago. That was in St. Andrews. Na nilikuwa na two children home na tukawapatia what they needed. Actually, we had people living with disability from Hope Foundation. And that day the support was overwhelming. So, tulipata chakula za aina zote, ngumu na zile soft.
Mlipata bidhaa gani?
Na tukapata magondoro, manguo, beddings, so many things. Hata mafuta na anything that is can be used.
Mhm.
Na the second thing tukaona sasa kuitana hii meeting kwa hall inakuwa hall ni ndogo. People are willing to give.
Mm. Mm.
Sababu wengine unaweza kuwa na kaunga kamoja, unaona aka ni kadogo sana kupeleka kule, lakini nikishikanisha unga wako na wangu inakuwa mingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So the next meeting yenye tulitengeneza ilikuwa Ndumberi Stadium.
Mhm.
Now this was a very big event where kiwanja ilijaa na kila mtu anakuja tu na kapaper bag, mwingine amebeba unga, mwingine maharagwe, mwingine mahindi, and tukapata chakula mingi.
Mhm. Mm. Mm.
We gave 6 children home.
Mhm.
Up to today we have given more than 20 usaidizi, and we feel so bright.
Mm. Mhm. Mhm. Sawa sawa. Mhm.
Na mimi najua tumeguza roho ya Mungu.
Mhm.
We put a smile to these children and they feel good.
Mhm. Mhm.
Yes.
Una nyumba ya watoto yako mwenyewe?
I don't have my own.
Aha.
But what I realized is that people think that because a child is in a children home, ako comfortable.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini ukitembea kule ndio utapata these children are not comfortable.
Mhm. Mhm.
Actually, they go through so much.
Mhm.
Na hawa watu wenye wanawachunga, they have challenges, so they need support.
Mhm. Mhm. Mhm.
How can you support ikiwa hautajua?
Mm.
So nikaona sio lazima niwe na yangu, but I can stand with these people.
Mm. Mhm.
Niwaonyeshe we love you and what you are doing we appreciate, but we give a hand.
Mhm. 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 Mm.
Yes.
Mhm. Sawa sawa. Unafundisha mziki mwenyewe ama bado hujafika?
Imagine I don't. Lakini saa zingine nafunzwa na Wanyoike. Yeah.
Wanyoike anakufunza. Amekufunza yapi kwa sasa?
Yeah, ananifunza.
Mpaka sasa?
Yeye anafunza watu.
Mhm. Yeye ni mwalimu.
Yeye sio kidogo. Yeye ni mwalimu, a producer, yeah.
Mm. Na Wanyoike, Wanyoike kidogo basi tueleze tuweze kukujua na wewe kukuelewa. Tumekusikia tangu mwanzo.
Yeah.
Mm.
Wacha niseme kwa usanii lazima kwanza unyenyekee, pia uonyeshwe njia.
Mm. Mhm.
Kwanza ukakuwa pengine unajisikia sana, hautaweza pengine kuendelea sana.
Mhm. Mm.
Lakini ukinyenyekea, ukienda kwa producer, wale watu huja kwangu wasanii, alafu mtu anataka afunzwe, aonyeshwe njia, haufaulu sana.
Mhm. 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 Mhm.
Na ni vichwa ngumu, kwanza vichwa rungu.
Wanatokea ambao wana kichwa kigumu hawataki kukusikiliza.
Wako
Wako vichwa rungu, acha kichwa ngumu, vichwa rungu.
Eh.
Lakini yeye ni mwanafunzi mzuri.
Mhm.
Tulianza mbali sana na yeye 2006.
Mhm. Mhm.
nikimbia ananiambia
And kumuona ameng'aa na ameendelea ni raha kwangu pia kama producer.
Mhm.
Na mziki wa Kenya pia unafana, si haswa Ukikuyuni, generally katika ni usanii wa injili, gospel music.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini haswa katika hii lugha yetu, kwa okay, lugha za tamaduni nyingi, haswa kwa hii lugha yetu kuna wasanii wengi sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kwangu ningewa changamoto wajikakamue, tufanye mziki ambao una dhamana, mziki mzuri, quality music inafaa hivyo sana sana.
Mhm. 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 Na Loise, vipi utakuwa tofauti katika soko hili la mziki wa Injili kupitia lugha ya Kikikuyu? Kwa nini tumsikilize Loise na sio Mary Wambui kwa mfano? Kwa nini Loise?
sasa niseme vipi hapo? Mimi ningetaka kusema tu kwamba wakati unapofanya music,
Mhm. Mhm.
sisi zote we believe that wewe ni hit. Una believe hiyo wimbo yenye umetengeza ama umeproduce lazima ihit.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini wewe huna nguvu ya kufanya hiyo kazi.
Mhm.
Mwenyezi Mungu ndiye anaipa favor.
Mhm. Mhm.
So huwezi sema ati ni kwamba ni nafanya vizuri sana kuliko wengine. Ni Mungu tu anauchukua ule wimbo na anaupatia favor.
Mhm.
Najipata watu wakipenda nyimbo zangu. Na tena when you are writing your music, ni vizuri sana uwe relevant na watu wengine.
Mhm.
You try and think, what am I writing? You should not do like yule mwingine amefanya, ati ujaribu kucopy.
Mhm.
Come in your own way.
Mhm.
I mean, design, jidesign ama ujitokezee ki tofauti na wengine.
Mhm. Kivyako. Mm. Mhm.
Yeah.
Na Wanyoike, wewe wakati umesimama upande wa pili wa meza, mwanamuziki yuko upande huu mwingine akiwa ndani ya studio amevaa headphone, yuko mbele ya microphone, wewe uko upande huu mwingine, lakini mlishashirikiana. Kibarua kigumu Kiko wapi ili baadaye tuwe na nyimbo?
Kibarua kigumu kipo kwamba lazima pia mimi mwenyewe ninataka sana huo usanii wake, nyimbo zake zitokelezee zikuwa nzuri. Kwangu kuna changamoto, lazima nijikakamue. Kwanza wale wanakuja kwangu wengi, wacha niseme hivyo, wengi ni kwamba wana nyimbo lakini zingine si sawa vile. Lazima mimi nichukue jukumu mikononi mwangu. Hakuna no assumption, you know what I mean. Hakuna ile yani ni kama ni kukisia kidogo hivi huelewi kama itakuwa nzuri ama vipi. Lazima uhakikishe itakuwa nzuri. Changamoto kwangu ni kwamba ukiniletea hata yawe ni maembe maembe, lazima nichangamke. Nifanye kitu mpaka hizo nyimbo zikuwe sawa. Wengine sauti si nzuri vile. Lazima ikue nzuri. The final product lazima ikue sawa. So kwangu lazima nijichange moto, lazima jikakamue. Pia mwenye anasikiza vizuri, ambaye maarifa, anasikiza advice, yeye hung'aa. So changamoto kwangu ni lazima mziki ikuwe poa. Lakini huwezi jua kwa studio itakuwaje. Lakini wewe fanya kazi yako, mimi nifanye jukumu langu. Upande wangu nimejitoa. That is the best I can do.
Na wewe mwenyewe unaimba?
Yeah, bana. Yes. She just told you.
Haya.
Yeah.
Haya, naomba muimbe basi pamoja.
And yeah, there's a song Diare Mwega. Unajua ni kumaanishaje?
Maana yake nini?
Hakuwa mpoa.
Diare Mwega ni inamaanisha si kuwa mzuri, ni Mungu alinifanyia kazi.
Aha.
Na hiyo ndio nilitunzwa katika Groove Award, the Central Song of the Year, Central Counties, Central Song of the Year. Kitu kama hiyo, eh? Sio unasikia Kiswahili si? Taka nikuimbie?
Kabisa, ndio watazamaji wanangoja.
Oyo nĩ ũira wakwa, mũndũ ũtarĩ na kene, mũndũ ũtarĩ na riri, Ngai akĩnjiguĩra tha, ndarigicĩtwo nĩ ngoma, mĩnyororo ya gĩkuũ, tha cia andũ itingĩandeithirie, no cia Ngai ikĩnjohora. Thikĩrĩria ũira wakwa, mũndũ ũtarĩ na kene, niĩ itarĩ na riri, Ngai akĩnjiguĩra tha, ndarigicĩtwo nĩ ngoma, mĩnyororo ya gĩkuũ, tha cia andũ itingĩandeithirie, no cia Ngai ikĩnjohora. Ti atĩ ndarĩ mwega, ndiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha, gĩthondeka ngĩagĩra. Ti atĩ ndarĩ mwega, ndiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha, gĩthondeka ngĩagĩra.
Haya basi.
Yaani Mungu alitengeneza, si kwa mzuri.
Aha.
Hata ujichunguze tu kidogo. Ukiangalia nyuma kidogo, Mungu alikufanyia kazi sana.
Kila mtu.
Ndio uwe vile upo. Ona venye umeng'ara. Yaani, mahali umetoka, masomoni. Wengine tulikuwa na shida sana. We struggled in life. Lakini Mungu anatufanyia kazi na tuko hapa kwa sababu ya neema ya Mungu.
Ametufikisha.
Amina. Lois, wewe ni mwanamke, unapendeza, unavutia. Unafanya nini ndio tuweze kila siku tunakuona unapendeza?
Sasa niseme nini hapo?
Nimekuja naye kuchokozwa, chokozwa chokozwa tu.
Mimi ningetaka kusema ni kujiangalia we mwenyewe.
Kivipi?
Sitasema ni kukula vizuri sababu wakati mwingi sikulangi vizuri. Lakini kunywa maji, unajiangalia wewe mwenyewe hata ki healthy wise. Si ati unakaa hivyo tu, hata unavaa vizuri. Hata ikiwa si nguo very expensive, unavaa hata ile lakini unaiosha vizuri na inakaa vizuri. That is what keeps us going. Hata kuna wakati mwingine unaweza vaa kitu poa, lakini hauna hata peni kwa mfuko. Watu wakikuangalia wanaona unakaa pesa lakini hauna
Wanao, tuzungumzie watoto wako.
Watoto wangu ni wakubwa na my son is in university almost last year now. Mwaka wa mwisho anamaliza sasa.
Anamaliza.
Na my daughter ameingia sasa university. Yes. Sasa nimezeeka kweli.
Sidhani.
Lakini sijakubali kuzeeka.
Naam. Aha.
Ehe.
Unaupiga vita vipi uzee?
Kabisa kabisa napigana.
Mazoezi?
Sifanyi, nafanya wakati mwingine lakini nikitoka na sahau. Nakaa ndee.
Sawa sawa. Na mtazamaji, umekuwa ukimsikiliza Loise Kim na James Wanyoike kwa pamoja wamekuwa wakishirikiana katika biashara ya mziki wa Injili kupitia lugha ya Kikikuyu, na unawaona hapa ni washindi wa tuzo, wote ni washindi kutoka kila upande na wamekuwa hapa nasi, na kabla hatujamaliza, kabla hawajaondoka, na kuacha na wao wakikupa kibao chao cha mwisho, wataimba, kisha na wewe utaweza fursa ya kuwatazama.
Sana sana huduma. Sana sana huduma.
Ikiwa kuweza kuwatazama leo ana kwa ana live, utaweza kuwapata kwenye YouTube. Shukran sana kuwa nasi. Mimi ni Thelma Mwadzaya, nasema uwe na weekend ya kukata na shoka. Uwanja ni wenu.
Asante.
Amen.
Yeah. Thĩ yothe na igũrũ nĩrĩkaiga wĩ mũtheru, ciũmbe ciothe irũgame cianĩrĩire wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru watheru we, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, Jesũ ndeithia tũhanane. Hallelujah, gũtirĩ ũngĩ tawe, ona araika me igũrũ nĩmakaina wĩ mũtheru, makerubi na serafi manĩrĩre moige wĩ mũtheru.